Shetani akiingia kwenye maisha ya mtu ana tabia ya kung'ang'ania. Jamani, mnaona huwa tukikemea pepo, yaani pepo linapiga kelele, hey, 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 natoka natoka, toka toka toka. Baada ya muda fulani nasema sitoki sasa, sitoki. Nawaambia sasa sitoki. Yaani inakuwa kama halijaumia hata kidogo. Mwanzoni ulikuwa linapiga kelele vipi? Sasa hivi limecharuka tena. Sitoki. Na wewe unanifukuza wewe, niseme mambo yako. Na kuchoma moto. Niseme mambo yako. Ni pepo. Linateseka lakini halitaki kuacha maisha nani? Shetani akiwekeza tabia ya namna fulani kwa mtu fulani, tabia hiyo kutoka sio rahisi. Anaweza mtu akawa ananena kwa lugha lakini akawa msengenyaji. Ni tabia ambayo shetani amewekeza kwenye maisha ya mtu. Sawa. Asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Iko tabia, kuna maisha ambayo shetani anaweza akashikilia maisha ya mtu na akayang'ang'ania maisha yako, ukawa unasali, ukawa upo kanisani, alafu ukawa umefungwa vile vile. Sawa. Asifiwe. Yesu asifiwe. Sio kwamba uombi, hapana, unaomba. Sio kama usomi neno, unasoma. Sio kama hauombewi, unaombewa. Lakini shetani ana tabia ya kung'ang'ania watu, na hata wakifunguliwa ana tabia ya kuwafuatilia. Si mnakumbuka walivyotoka Farao akasema, tumefanya nini kuacha Wanaisraeli waondoke? Twende tuwafuate. Sawa. Usipojifunza vizuri unaweza ukafunguliwa kutoka kwenye laana, kutoka kwenye vifungo. Baada ya miezi 6 laana zikakurudia, vifungo vikakurudia. Usipojua utahisi ni kawaida, na hilo ndo tatizo la warokole. Shetani amewarudia, amewashika, ila wanaamini sasa ni kawaida. Sawa. Huwa nawafundisha nasema, sasa wakisengenya wanasengenya kwa jina la nani? La Yesu. Au ni warokole sasa, tumuombee sana mchungaji. Mchungaji anahitaji maombi. Kumbe anataka kukusengenya bado. Anahitaji maombi sana. Yaani kama labda tutangaze mfungo wa siku 360. Wewe kwa mchungaji tutamwombea tu siku moja. Anamaliza hapo, hawamwombei hata mfungo wa nusu siku. Wanaenda anamhadisia na mwingine. Wanasengenya kwa jina la nani? La Yesu. Hawa